Mr. Clear the Air.
Yo, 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 yo.
Ukoaje?
Niko very best mtu wangu.
One message kwa mafans wako.
Nawapenda sana, nashukuru sana wamefanya nikafika hapa.
Nawapenda. Ehe. Ndio kuna six pack lakini unapoteza mwili, Mr. Clear.
Boxing. Si mnataka nipigane?
Ehe.
Sasa nitulie mpangwe.
Oh, boxing lazima mwili iende kidogo.
Ah, lazima ukuwe flexible, lazima upoteze nyama kidogo.
Alright.
Lakini nyama ikitaka kurudi, mtu simu nipe hiyo task, simu nidee nirudishe nyama.
Okay.
Waambie watu wanidee, kama unafikiria nimekonda nidee.
Eh.
Dare me to.
Unataka tu dare tu alafu unarudisha nyama.
Wanidee wanataka nirudishe nyama. Alafu
Kuna mtu alisema uko na mdomo mingi sana.
na mdomo.
Ehe.
Huwa mimi hata siongeangi.
Tiger the Boxer.
Mimi siongeangi sana.
Umesikia Tiger the Boxer?
Kwanza nani unaletea nani?
Tiger the Boxer ni boxer mgeni sana kwa hii industry.
Nani? Nani huyo? Nani huyo?
Alisema uko na mdomo mingi hujui kupigana.
Ah, wewe acha bana. Tiger ni nani?
Hey, umetoa nguo budu na
Tiger ni nani? Nani huyo? Tiger ni nani?
ni boxer mgeni. Unataka kuongelea Unaweza nini Tiger kwa kamera basi?
Nani? Tiger ni nini? Hizo ndio vitu gani bana? Ni nini? Tafadhali ukini interview unaniitia watu wa maana na unaniuliza vitu za maana zenye zinafanana na mimi.
Okay. Okay.
Wacha hizi mambo mingi. Tiger nani tena?
Ni mgeni.
Hapana, hapana we.
Na ako na mwili vibaya sana, anatupa ngumi kama Mike Tyson.
Ah, bwana, mimi story ya boxing nilimaliza. Kenya mahali nimeweka interview nini, mahali nimeweka class ya boxing ni ingine.
Okay.
Watu wanapigana tu huku baada ya mwingine, unacheki?
Okay. Unasema umepeleka boxing kwa level lingine.
Iko level lingine. So ukianza kuniuliza mambo za Tiger nani nani, mimi sijui, unaona?
Okay.
Hata Sean si nani, not Sean, anaitwa nani? Hata Ranger. Si walishindwa hata na kupigana, siku hizi unawasikia?
Ranger hadi aliogopa challenge yako.
Siku hizi unawasikia?
Zai zai.
Waongei.
So Ranger James ulimzima Majembe.
Ranger James kwanza hata hakuna kitu, walipigwa KO, Majembe au ni kina nani bro? Can you style up? Kiniita interviews unaweza style up kidogo.
Okay, next time nitafikiria kitu ya kukuuliza.
Style up. Uniambie ukianza kunishusha value, mi tunaweza kosana na wewe na Henry, sitaki kupea interview tena.
Okay. I'll watch that and make sure to say lose interview zako kabisa.
Tukini nipige interview za maana maana, unaona? Wacha kuniambia oh sijui Tiger nani.
All right, let's talk about your house. Ndio una ngoja buda, ndio unajenga mansion noma sana.
Mimi ndio kusema. Mansion lazima tujenge. Mungu amesaidia, tuliamusha na ilionekana.
Niliona unaweka progress pale TikTok vibaya sana.
Back to back, back to back. Tulikuwa tunawapatia back to back vile tumeanza, vile imefika mpaka vile imekuwa mpaka vile imesimama, sio rahisi.
Unajua mimi najua kujenga nyumba ni expensive sana, unatoa wapi pesa?
Pesa hawa mafans tu ndo wananisupportigi sana sana.
Pesa ya mafans tu ndo bado una uchanga changa tu unajenga nyumba.
Si ndio bro, ni kujipanga mtu wangu. Ukijipanga sasa utakuwa tu best. Mambo yako itakuwa top level.
Okay. Alright. Hii nyumba imecost pesa ngapi?
Haja
Penye imefikia saa hii.
penye iko, penye iko. Iko at 550.
520.
550 hivyo tu.
550,000.
Vile unaiona iko tu hivyo tu.
Hey.
Yeah, na everything unaona pale imefikisha na bado unaona haijaisha.
Bado haijaisha. Nimeona umechoma makaa, umepiga matofali, umefanya nini?
Nimechoma makaa, nimepiga matofali. Wengine walisema nimeshindwa fare ya kurudi Nairobi, hapa ni wapi?
Sasa Ferrari huwezi kosa. Nyumba ndio inakustress.
Sasa Ferrari na kuna maka, Ferrari na unaweza choma makaa mtaani. Ukienda mtaani kuchoma makaa, gunia moja ya makaa si ni 1800.
Hiyo kuchoma makaa inaleta pesa ngapi hivi? 1800.
Yeah.
Okay.
Ile gunia imejaa vizuri, 1800.
And do you feel the hustle is worth it? Una feel iko worth your struggle?
It is na si niko kwetu. Ukiwa home hakuna struggle yenye haina maana. Ukiwa home sasa ukijichocha uko kwenyu na hakuna tunadu, hakuna kitu unafanya home, nini ingine unapita.
Alright.
Utakuwa unadu nini?
Mimi kitu imenishtua sana ni hiyo nyumba bado.
Hiyo keja imesurprise wase wengi sana. Watu wengi sana walikuwa wanadhani siwezi fanya kitu kama hiyo. Watu wengi sana design kwa hiyo online wanakonga wamechukulia wasee.
Alright.
Sana sana nilikuwa naonesha mayouth unaweza fanya unexpected.
Hiyo nyumba inaisha lini?
Hiyo nyumba. Okay, kuna vitu kwanza zimenilemea kidogo.
Okay.
Nitaisimamisha kidogo.
Okay.
Nataka nitawaletea ikiwa imeisha. So far saizi challenge niko nayo, maybe mimi naweza ambia mafans kama kuna mtu mwenye anaweza kama hapa anisaidie hata simiti, hata gunia moja tu, usinipee pesa.
Alright. Yeah. Yeah.
We weka tu simiti kwa pick up, kwa nini? Weka tu simiti kwa pikipiki, sema hii ipelekea Mr Clear, ikuje ikiwa tu ni simiti.
Okay. Alright. Okay.
Itakuwa imenisaidia sana. Hiyo nyumba penye imetoka na penye imefika hapo si rahisi hata kidogo.
Hiyo iko best sana. Namba tunatuma wapi?
Namba ni 0796756263.
Alright. Unasema hata hutaki pesa, mtu akuwekee tu ya simiti, mtu akuwekee nini?
Mabati nini? Nataka tu ukinipea tu simiti. Mimi sitaki kutengeneza mansion ya pesa mingi. Hiyo tu yenye unaiona hapo itakuwa mansion.
Alright.
Na hiyo nitaweka hapo, kutakuwa iko nini, plan yake ni kubwa sana such that itakuwa mpaka na swimming pool hapo nje na everything.
Okay.
So bado nafaa niweke choo ndani, bafu, everything.
Hey, no man. Okay.
Okay.
So hawa jamaa wakitokea wani support, hiyo period unauliza itaisha lini? Itaisha mapema sana.
Itaisha mapema.
Bora mtu anaambiwa na mafans wakitoka, mimi nimewaonyesha naweza jisimamia na naweza jisaidia.
So ni mafans wajitokeze kwa wingi.
Watu wamenionyesha wanaweza nisaidia. Nimekuja kukuitisha interview juu wasa walikuwa wameniambia Mr. Clear, tunataka tukusupport.
Tukusupport wapi?
Niko na simiti moja. Mwingine anakuambia mimi nitakuuzia kioo na offer. Mwingine anakuambia mimi nitakuwekea mlango. Mwingine anakuambia, unaona?
Alright.
So ndio maana nimekuja niweke out clearly that hiyo ni nyumba hata wewe unaweza ukajenga hiyo nyumba.
Okay.
Hiyo ina limit. It can be.
Hata fans ana watch hapa anaweza kujenga nyumba.
Hao wanaamini nyumba permanent. Hiyo nyumba itakuwa ya permanent very soon. Very soon inakuwa nyumba permanent.
Okay.
Itakuwa na mansion yangu hapo ushago.
Alright. That's a great thing and una inspire my youth wengi sana.
Manze watu mayouth, unajua kuna jamaa amekuja akaniambia Mr. Clear ni aje, unafanya aje? Nikamwambia mimi nafanya tu hivyo vile unaona. Akaniambia bro, mimi niko na pesa lakini kwenda kujenga ushago ilinishinda.
Okay.
Ilimshinda. Yaani wasa ananiambia tu manze wasa wamejitokeza, wamenibig up, wamenipea ma congratulations zingine mingi mpaka nimefeel niko home.
Alright.
Nimefeel social media ndio home kwangu. Apart from comment section na everything zenye zinakuanga, hawa jamaa wakiamua kusupport. Ni wale tu wanataningi tena wanakuwa watu wazuri.
Wazuri.
Kama vile sasa naweza tana niseme nataka Mufasa na wakasirike, unaona? Sasa hivyo ndio vile mambo inakuanga pale social media.
Okay.
So wanaweza jenga hiyo nyumba, hiyo nyumba iko na imekuwa ukiangalia ilipiga mabati. Watu wameniuliza ni break mabati ni mabati 75.
But then nyumba ya mabati ngapi hivi? 75.
Kila mabati ni 1800.
Okay. Umejituma bro.
Vibaya sana.
Congratulations man.
Mti hiyo leba nini kukata miti everything and then nilikuwa naonyesha tu. Si eti na wengine wanasema ni show off. I'm not showing off anything. Hiyo nyumba kuna maselebu huku huwa wana show off mansions zenye hata si zao.
Wamehaya.
Mimi ninakuja kuwaonyesha tu kanyumba kangu kenye nimejaribu kujenga pale home. Mnaweza jenga home. Mnasema mimi nimekuja show off. Si show off.
Okay.
Nilikuwa nataka kuonesha you can make it.
I hope next interview tutafanya kama tuko kwa hiyo nyumba ndani sasa.
Next interview tunafanya tukifanya house tour.
Tukilaunch nyumba.
Next tunafanya guys, next tutakuwa na house tour.
Alright. One message kwa mafans wako tukimaliza.
Mimi nataka kuambia mafans asanteni sana, nashukuru Mungu anasaidia. Narudia kuwaomba, yes I'm a beggar. Simiti yako moja, usiniletee hata pesa. Kama unafikiria unaweza pata simiti ni shilingi 800, unachukua tu hiyo simiti unaweka juu ya nduthi, unasema unaambia huyo bodaboda deliver kwa Mr. Clear.
Exactly.
Hivyo mkifanya hivyo watu kama 5, imagine niko na simiti 5, kokoto mimi mwenyewe nijisimamie nini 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 hivyo.
Kuna simiti tano sita.
Hiyo design mimi nita make it.
Hivyo hivyo uta make it, si ndio?
Sina, sitaki mambo mingi.
Alright. Alright.
Hivyo tu.
I appreciate your time, bro.
Thanks.
Thank you for your interview.
Lakini ukiniletea interview, jaribu angalia watu wenye wa level yangu.
Ndakuwa nachagua.
Unaona sasa mimi niko na boma. Level yangu imebadilika. Level yangu ni ya mimi nimejenga level yangu.
Kuna watu hawana boma.
Tiger ni nani? Sasa Tiger ni nani? Unaona? Tafutia watu wa level yangu kidogo.
Right. Okay.
Siku nyingine nitakunyima interview Henry.
So apande pande ngazi kwanza.
Ah, wewe acha bana. Kata hizi vitu.
Hey.
Unajua wewe Henry, wewe kwanza wewe.
Nimelearn.
Henry, toa hizi vitu hapa.